Mapendekezo ya serikali ya ukusanyaji wa pesa za mziki kupitia E-Citizen ukizidi kuzua mihemko miongoni mwa wanamziki na washikadau. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kusimamia haki miliki za nyimbo za wanamziki MCSK, Ezekiel Mutua, amepinga mapendekezo hayo kwa kile alikitaja kama kuhujumu haki za wanamziki.
Serikali inasema kutakuwa na ati E-Citizen system ya kuokota pesa ya wanamuziki. Let me announce here in Manzoni, it will not work. Music is a private property right. Government does not help musicians to produce their music. The government does not buy the music. I think some of these people do not understand how copyright works. Copyright is a private property. Do not give the president a bad name.
Hatua hii ya serikali vilevile ikikashifiwa na wanamziki waliofika kwenye hafla hiyo, akiwemo Ambrose Ambindi almaarufu Man Ingwe, akiitaka serikali kuheshimu haki ya mwanamziki na kutojihusisha na masuala ya mziki, kwani wana bodi yao ya MCSK inashughulikia maslahi yao.
The fact that we have had problems in the past does not mean that our intellectual property can now become something that can be dangled like a carrot such that the government would claim that they now want to take ownership of that intellectual right.
Say no.
So we respectfully say we are not trying to be disrespectful. We honor the support that you've given us, but this is not the way.
The leadership that is there in MCSK right now si ile ya kitambo. Na hii leadership, hata ingekuwa ni uwezo wangu, ningewapatia miaka mingi sana, kwa sababu tunaona, I'm smiling, these heads here are smiling because of their efforts.
Tunashukuru sana serikali vile inavyotusaidia kwa kazi zetu, lakini tunakashifu vile members wamesema yule anataka kuingililia private right. Muziki wetu uheshimiwe, muziki ni property na ni right private, haifai kuingililiwa na yeyote.
Vilevile Ezekiel Mutua akitishia kufika kotini iwapo serikali itapitisha mapendekezo hayo na kuwa sheria.
Naenda kudanganya mawaziri at the government can run E-Citizen and collect copyright for musicians. It will never happen. We will take you to court, to the Constitutional Court, to the International Court of Justice, anything that we have to do. So let's be very clear. Please let musicians do their business. For far too long, we have lied to them na tumewatumia vibaya. Mwanamuziki anakuja anaimba anarudishwa huko nyuma. Musicians will sit at the front table, at the high table.
Anthony Muthiani, Undugu TV.